Wa muungano wa Kenya Kwanza aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuita vinara wenzake kutoa mwelekeo na kudhibiti hali ya wasiwasi katika muungano wa Kenya One Kenya kufuatia kubuniwa kwa serikali jumuishi. Aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuitisha mkutano na vyama tanzu vya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kufuatia hali ya wasiwasi inayoendelea katika muungano huo wa upinzani. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema kwamba anatarajia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ni mwenyekiti wa Baraza Kuu la Azimio la Umoja aitishe mkutano ili waweze kujadili kwa uwazi masuala yanayotikisa muungano huo. Muungano ambao umeweza kuonekana kuporomoka baada ya chama cha ODM cha Bwana Raila Amolo Odinga kuamua kushirikiana na Rais William Ruto na baadhi ya viongozi wa chama chake kuwa mawaziri. Mkutano ambao unatarajiwa kujiri huku vinara wenzake wakionekana kutofurahishwa na hatua ya Bwana Odinga ya kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto Kenya Kwanza. Mkutano huo utakaoongozwa na Bwana Uhuru unabaniwa kuokoa Azimio au kilichosalia kuhusu muungano huo. Baadhi ya viongozi tayari wameonekana wakiondoka ikiwemo ni chama cha na Kenya Martha Karua ambaye alitoa notisi ya kujiondoa katika muungano wa Azimio. Hata hivyo, ilijiri huku mvutano ukiongezeka kati ya baadhi ya viongozi wa Azimio baada ya Rais Ruto kuteua viongozi wa chama cha ODM peke yake katika orodha ya mawaziri. Bwana Kalonzo akizungumza siku ya Alhamisi tarehe 15 Agosti wakati wa kongamano la vijana la Oslo Center Africa ambapo alizungumza kuhusu maandamano ya kupinga serikali iliyoongozwa na vijana Gen Z ikisema yalifanikiwa na kuhimiza vijana wajumuishwe katika mazungumzo ya kitaifa.